Simu yako ya mkononi, sote sisi tuna simu hapa, kila mmoja na simu yake. Hivi piga picha, sura dhihnia, mental picture, akilini fikiria tu kama anakuja Bwana Mtume ghafla anakuambia Abdallah au fulani, niazime simu yako, nataka kumtumia mtu message mara moja. Je, utaanza kudelete kwanza mambo yako ya ajabu ajabu? Utaanza kuweka password kwanza? Utampa restriction kwamba basi ngoja nipe namba nikupigie, maana unaona vibaya kwamba akipiga yeye anaweza akakosea kaingia katika WhatsApp akaona kupigia, anaweza akaenda pale pale akakosea katika album akaona picha. Sasa ndio kwa unatetemeka hivi, labda je, hapo ulipo atokee Bwana Mtume ghafla akwambie niazime simu yako, nataka kumpigia mtu message, itakuwaje hali yako ndugu yangu? Wallahi wengi wetu tutakuwa mtihani. Hilo hali halisi, wengi wetu tutakuwa mtihani mkubwa sana. Au je, Bwana Mtume atokeze ghafla anakuja nyumbani kwako naomba maji ya kunywa, utamwambia pita au utasema kwamba wewe fulani jifunike kidogo, wewe fulani zima TV hiyo, wewe fulani hebu punguza sauti ya redio, maana Mtume ndo anaingia sasa, hebu ondoa hiyo picha hapo juu, hebu sogeza kidogo, hebu funike nini, Mtume anakuja. Utafanya hivi au utamwambia pita ya Rasulullah? Hakikatan ni kwamba kila mmoja atasita sita kwanza ili afanye matayarisho ndio Mtume aingie. Kwa nini? Kwa sababu huishi Kiislamu, unaishi na miziki, unaishi na mambo ajabu ajabu, maisha watu wanakaa uchi nyumbani kwako, kuna mapicha ajabu, kuna kila mambo kule nyumbani ambayo unahakika kwamba haya Mtume hayaridhii, ndio unasema kwamba subiri kidogo tutengeze mambo. Bado hujampata Bwana Mtume. Usijidanganye kwa dakika 5 unaweza kuja kusali na ukatoka, bado hukumfuata Bwana Mtume. Jiangalie maisha yako, akukute Bwana Mtume kazini kwako, namna ufanya kazi, utaridhia wewe? Si utaona haya kwamba maanake kuna watu wengine wanakuja nasema nao, maanake utakuwa na mambo mengi ya kujipa, bali insanu ala nafsihi basira, ya kujipa reason kwamba lakini unajua, lakini unajua, huwezi kumruhusu moja kwa moja kwa sababu unajijua unavyoishi si Kiislamu, unajijua kazi unazofanya si za halali ama si za Kiislamu, unajijua simu yako haiko salama, unajijua nyumba yako haiko vizuri, uko tayari Bwana Mtume aingie, utatoa udhuru kwanza. Kwa hiyo Bwana Mtume hatukumuingiza bado katika maisha yetu wala katika jamii yetu, bado kabisa. Ukweli ni huu, bado kabisa. Uko tayari wewe Bwana Mtume atokee kabla kukuta na mwanao wa kike au wa kiume? Si utasema subiri kwanza kavae hijabu, au subiri mwanangu kwanza, hebu katengeneze nywele, naona kama umekata pangi. Mtume anakuja anakataza kwenda kuchonga nywele. Mtume kakataza kuchonga nywele, lakini wallahi Waislamu 90 katika 100 watoto wetu wamechonga nywele. Utakubali mwanao wewe hajamsalimia Bwana Mtume, umesimama kama hivi useme huyu mwanangu? Utamwambia katengeneze nywele kwanza. Dalili kwamba maisha unaoishi na hakika Mtume hayaridhii.